Mtazamaji, hebu fikiria suala hili. Kijiji kimoja ambapo watu hupotea bila kujulikana waliko. Hii ndio hali inayokumba familia kadhaa katika eneo la Kirinyaga ambazo zimekuwa zikiwatafuta wapendwa wao waliopotea kwa muda bila kujulikana walikokwenda. Baadhi ya familia hizi zikielezea namna jamaa zao walivyoondoka nyumbani katika kijiji cha Mbiri, eneo bunge la Gichugu, na hawakupatikana hadi sasa.
Mandhari yaliyo tulivu hapa katika kijiji cha Mbiri yanaficha masaibu ya walio na machungu ya kupotea kwa jamaa zao. Na maisha yanaposonga, familia hapa zinakeketwa maini kuwatafuta jamaa zao. Mzee Ndambiri huamka kila siku akiwa na matumaini kuwa mwanawe atarudi nyumbani siku moja. Nancy Ndambiri hajajulikana alikoenda tangu alipoondoka miaka 17 iliyopita. Mzee Ndambiri akikumbuka vyema jinsi mwanawe alivyotoweka.
Mpaka hiyo tarehe 20, 23, 24 siku ya Ijumaa ndiye alitokea usiku, akatokea kwa mlango ya nyuma na akaenda, hakubeba hata kipande, hakubeba hata chochote, hata nguo tujui kama alikuwa amebeba, tujui alitoka na ile nguo alikuwa amelala naye. Na kutoka wakati huo tulifanya, tukaripoti kwa polisi, tukaripoti kwa hospitali, tukaripoti kila mahali, hata kwa Inooro tulienda.
Kabla ya kutoweka kwake, Nancy alikuwa amekamilisha masomo yake kama afisa wa kilimo na alikuwa amejifungua mtoto wa kike. Binti huyo kamwe hamkumbuki mamake.
Hatukusikia kuna mtu amepatikana akiwa hakuwa mgonjwa kichwa, alikuwa sawa sawa. Sasa tunashindwa ni kitu gani ilitokea akawa amepotea tu hivyo.
Sio mbali na kwa mzee Ndambiri ambapo familia nyingine bado pia ina matumaini kuwa jamaa wao aliyekuwa mwalimu atarejea siku moja. James Wahome aliondoka mwaka 2000 alipoondoka kwenda kuchukua mshahara wake katika mji ulio karibu, naye hajaonekana kufikia sasa.
Popote Wahome uliko, kama utatazama TV utuone, mzazi wako anakuanga na huzuni mwingi, anakuomba urudi, hata mandanda zako na madugu zako wanakungoja nyumbani.
Uchungu huu pia unamkumba Esther Amache. Nduguye Paul Libuku alikuwa ameitembelea familia yake Gichugu kwa matibabu. Kama wenzake waliopotea bila ishara, Paul alitoka kwa matembezi na hajawahi kurejea.
Hiyo wakati akipotea alikuwa na slippers za blue na long ya black na vest ndani ilikuwa ya black tena na shati ilikuwa ya maroon.
Ama kweli katika eneo hili pekee zaidi ya watu 10 wameripotiwa kutoweka bila ishara ya yaliyowatokea, wakaazi wasijue la kuelewa.
Kwa hii kijiji yetu ya Mbiri sub-location, shida yetu kubwa ni kwamba watu wanapotea ovyo ovyo, hatuelewi hawa watu wanaendaga wapi. Unapata tu mtu ameondoka na hata hatuelewangi au watu wanapotelea, wanakuliwa na wanyama ama wanaanguka kwa mto ama wanapotelea msituni yenye tuko naye hapa karibu.
Familia hizi sasa zikiitaka serikali na wahisani kuwasaidia kuwapata au kujua hatma za jamaa zao ili kufunga ukurasa huu.
Kwa hivyo uwanga tunawataranzia popote, hata hao watatuona warundi nyumbani, wanangonjwa na wazazi wao, wanangonjwa na watu wao.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.